Welcome to Lao Media kwa habari na matangazo.
Kujenga Taifa, Land Forces Commander na General Nondo, Brigade Commander 401 KV Brigadier General Feruzi, mshauri wa Jeshi la Akiba ambao ni wenyeji wetu hapa mkoa wa Njombe, wanaadhimu kutoka makao makuu ya jeshi na kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Kamanda kikosi 514, senior officers, Mr. RSM na jopo lako, nikimaanisha wateule na kada nzima hiyo, NCOs kwa maana ya senior NCOs na junior NCOs, askari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Nzuri. Habari za asubuhi.
Umesimamia ratiba vizuri mpaka hatua hii ambayo tunaenda kuhitimisha. Baada ya utangulizi huo, ni shukuru kwa nafasi ya kuweza kusalimia na kuongea machache kwa maafisa na askari tulioko hapa. Cha kwanza kabisa ni wathibitishie kwamba Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita ambayo anaiongoza inaendelea na itaendelea kufanya kila aina ya jitihada kuendelea kujenga ustawi mzuri wa majeshi yetu, kuendelea kutimiza wajibu wake. Nitumie nafasi hii kumpongeza Mkuu wa Majeshi CDF Jacob Mkunda kwa namna ambavyo anasimamia vyema majeshi yetu katika kumsaidia Amiri Jeshi Mkuu kuendelea kulinda mipaka ya nchi yetu, kuendelea kulinda katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kulinda masilahi ya taifa letu pamoja na wananchi wake. Naomba mnisaidie kufikisha pongezi hizi kwa CDF kwa kazi nzuri anayoifanya. Ziara yangu katika kikosi hiki cha 514 ni ziara ya kawaida. Kama mnavyofahamu, ilimpendeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kuniteua kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Oktoba 3, na tangia hapo nimekuwa nikitembelea majeshi yetu kuanzia Ngome makao makuu, nimetembelea kamandi zote na baadhi ya brigade, na ilikuwa ni zamu sasa ya kutembelea brigade ya 401 ambayo ninahitimisha ziara yake. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuniamini na kuniteua ili niweze kumsaidia katika jukumu La kumsaidia katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Katika kuhitimisha ziara ya Brigade 401 pamoja na hiki kikosi cha 514 ambacho kiko chini ya kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi, nimeweza kuona kazi nzuri ambayo inafanywa na maafisa na askari wote. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wote maafisa na askari kwa kazi hii kubwa ambayo mnaifanya. Hongereni sana. Katika ziara nimeweza kuona majukumu ambayo mlikabidhiwa, namna mnavyoyatekeleza kwa weledi mkubwa, huku mkitumia rasilimali kwa kadri zinavyopatikana, pamoja na kwamba mahitaji ni makubwa, lakini nimeshuhudia utumiaji mzuri wa rasilimali, hata kama hazitoshi, lakini usimamizi ni mzuri, rasilimali zinazopatikana zinatumika ili rasilimali kwa ajili ya kuendelea kufanya maboresho ya majeshi yetu. Jukumu la Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ni kumsaidia Amiri Jeshi Mkuu katika kuangalia majukumu ya majeshi yetu, wanafanya nini na wanapungukiwa na nini. Nimeweza kukaa na uongozi ulioko mbele yenu kwa maana ya meza kuu na kubainisha changamoto ambazo nakabiliana nazo. Niwahakikishie, baada ya ziara yangu tutakaa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tutakaa na ngome kiongozwa na CDF kuendelea kufanyia changamoto ambazo tumezibainisha katika ziara. Hotuba yangu haitakuwa ndefu, lakini katika kumalizia niendelee kuwakumbusha, na nimefurahi wakati tunafanya ziara kwenye maeneo ya kikosi, kuna maneno nimeyaona, nadhani ni ukiwa unatoka kuna kibao kimeandika sifa tatu za askari, sifa tatu za mwanajeshi: uaminifu, utii na uhodari. Haya, hizi sifa tatu na mimi nimezipigia mstari, nikasema katika neno langu kwenu ambalo ninaomba mlikumbuke ni haya matatu. Ukizingatia mambo haya matatu, sio kwa mwanajeshi peke yake, hata kwa mtumishi wa umma, mimi, hakuna kinachoweza kuharibika. Na nitatumia mfano kuwakumbusha namna ambavyo fursa ambayo mmeipata wengi wanaililia, lakini hawajapata hiyo fursa. Sasa hivi ukiangalia kwenye vyombo vya ulinzi, matangazo yametolewa, vibali vya ajira, jeshi la polisi, uhamiaji, zimamoto, na hata juzi nimeona tangazo upande wa jeshi la magereza. Lakini nyinyi ni mashahidi, wangapi wamekutumia message wakiomba uwasaidie wapate ajira kwenye vyombo vya ulinzi na usalama? Mimi kila kukicha, hata hivi ninavyozungumza, message zinaingia kwenye simu yangu, watu wakiomba wasaidiwe kujiunga na jeshi la wananchi, wasaidiwe kujiunga na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini nafasi ni chache ukilinganisha na wanaohitaji kujiunga na vyombo hivi. Kwa hiyo sisi ambao tumebahatika kuwa sehemu ya taasisi hizi, nawaomba sana tuzingatie haya, hizi sifa tatu za mwanajeshi: uaminifu, utii na uhodari.
Mkizingatia haya, tutaendelea kuwa sehemu ya vyombo hivi ambavyo vina heshima kubwa sana mbele ya jamii yetu. Na vijana wengi kama sisi wanatamani wawe ni sehemu, lakini hawajapata fursa. Kwa hiyo ninaomba sana nyinyi ambao mmepata fursa hii msiipoteze. Ninapata kesi za askari ambao walipata hii fursa, lakini katika muda wao ambao wanakuwa katika sehemu ya majeshi yetu wanashindwa kuzingatia vitu hivi vitatu, na matokeo yake wanapoteza hiyo fursa. Sasa mchakato na utaratibu wa kijeshi ukishafanyika ukajikuta umetoka nje, kurudi tena sio rahisi. Kwa hiyo mimi neno langu kwangu vijana wenzangu ni hilo. Ukiona shetani anataka kuingia, kumbuka walioko nje wanagonga hodi kuingia ndani. Na wala hatuhitaji kuambizana, nyinyi wote tuna ndugu hapa. Wote tulikosoma tuna watu ambao bado ni vijana, lakini fursa ni chache kuliko wanaohitaji kupata fursa hizi. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno yangu kwenu, lakini niendelee kuwapongeza kwa namna ambavyo mnaendelea kusaidia majeshi yetu kupata heshima ya ndani na nje ya nchi. Ni kwa sababu heshima hii tunaipata kwa kazi nzuri ambayo maafisa na askari mnafanya. Na Amiri Jeshi Mkuu nitamfikishia salamu zenu kwake kwamba nilikuwa kwenye kikosi cha 514 askari maafisa wanakusalimia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki na nawatakia majukumu mema. Asanteni.